FAWE ndio taasisi ya elimu, nasikia Forum for African Women Educationists. So kwa hii kipengele tunatizama kwenye excellence na gender responsive pedagogy. Hii mradi imetizama kwenye colleges, secondary. Nataka kuona wale walimu wanapata hii elimu ya gender responsive pedagogy. Kwa nini? Unakuta walimu wanatoka school wanaenda kufundisha watoto wadogo, watoto wana issues tofauti tofauti, then wanakamata kwa wanafundisha kwa uzoea. Huyo mtoto tasikii, kumbe mtoto ana matatizo. Ule mwanamke tajibu maswali, mtoto ana matatizo. Hii miradi imetaka kufumbua hii matatizo, changamoto mapema. So sasa hivi nimeenda kwenye colleges, kwenye walimu hawafundishe gender responsive pedagogy, kwa sababu FAWE taasisi ya elimu. FAWE imetizama kwenye gender, imetizama kwenye advocacy, imetizama kwenye tuseme mtoto hawezi kusema, imetizama kwenye issue ya uchumi, imetizama kwenye scholarship, kwa sababu watoto wengine wana akili sana, unaona hawana pesa au hawana uwezo. Yes, serikalini sasa hivi kaweka ile sehemu kila mtoto asome bure, si ndio? Mpaka secondary, but ziko zile vitu vidogo vidogo, eh? Sasa hivi tunawasaidia hizo school uniform, vitabu, books. So na kule na hii elimu inawasaidia wale watoto kwenye uongo wao, eh? Na wale walimu, mmefika darasa, mtoto wa kike mkamate vipi, mtoto wa kiume mkamate vipi? So leo tunafanya introduction kwa hiyo wadau wanakuza kwenye ishu za elimu. Hii mradi inakwenda kufanyika kusini. Kusini, kwa nini tumechagua kusini? Kusini ina changamoto kidogo, si kidogo, halafu si kubwa. Kusini College tutake kufanya Center of Excellence, kwa sababu tunaweza kusema watoto wanafeli, kumbe wana changamoto ndani ya school. So hii school tufanye vizuri, sisi FAWE tunataka tujiamue, ishtuke tuone watoto wa kusini wote waweze kufaulu vizuri kwenye mitihani zao, na walimu waweze kujua jinsi ya kusomesha mtoto wa kike na wa kiume. Hii mradi ya mwaka moja, so tunajua hii kwa mwaka mmoja tushafanya hii shughuli, tunaona Center of Excellence imeamka kule kusini na watoto washafaulu kwenye exam zao nini masomo zao, tunajua kweli hii mradi umefanya kazi, then tunaendelea kwenye skuli nyingine. Na hii gender responsive pedagogy tunaenda kwa wale wanafunzi wanatoka kuja walimu baadaye. Kwa sababu that's why umeona hapa tuna Muslim colleges. Hii mradi inaenda mpaka Pemba. Sisi tunafanya Unguja mpaka tunafanya Pemba, kwa sababu Zanzibar na FAWE imefikia visiwa zote mbili. Hii mradi kwa kweli umetokea FAWE Nairobi, kwenye ofisi yetu kuu. Nyuma FAWE zote za Afrika, tuko FAWE 33 kwenye Afrika, 34 kwenye Afrika, kwenye nchi ngapi? 33, kwa sababu Zanzibar na mainland wanasimama peke yao. Wamefanya research za nyuma, na sisi FAWE hapa Zanzibar tumefanya research kwenye advocacy. Kwa nini school dropout iko juu? Tumefanya hii kwenye secondary. Pemba ni Unguja, tumegusa watu mambo tele, watoto wengine hawana nini cheti vya kuzaliwa, mwingine mwalimu anamwambia uona akili mtoto hapo kalusi kama, eh? Mtoto kapata mimba kwa sana. Hii tumekuja Pemba, wanaume wanaongea chips chips kila siku chips nyumbani ya chapati. Mtoto baadaye anapata mimba, baadaye mwanamume anamwacha kwa sababu na zile chips.
Even if kaolewa na zile tips hazioni tena, anaona ubwabwa ubwabwa, hapo nini, kila mtu anaenda njia yake. Unaona dropout high, mtoto anazaa mtoto, unaona hiyo shida, na huyo mtoto kumpeleka school shida. For example, tuna hii mradi tushajaribu kufanya watoto warudi school, wanaona aibu, tumewawekea pembeni. So unaona hizi ni gaps na advocacy policies zipo, unasema oh, mtoto kapata mimba, ile mimba anaweza kurudi school, but mtoto anaona aibu kwenye jamii na kwenye sisi. That's why na hii mradi ina address hiyo gender responsive pedagogy. Unaona rate mtoto wanawake na wanaume washaenda vizuri katikati, idadi ya wanawake imepungua. So wamefanya hii research, wameenda kuona Zanzibar Mainland pia hivyo, Sudan pia hivyo, wanasema bora tuchague wa chapters wetu wale wana changamoto hii, tuwafanyie mradi hii tufanye address the center of excellence na gender responsive pedagogy. Hii gender responsive pedagogy ndio key inaweza kutoa hii changamoto. Watoto wengine wanasema mwalimu kasema sina akili. Si mwalimu tu, na mzazi. Na mzazi anasema umefeli. Kwa nini umefeli? Kumbuka na mzazi mwenyewe hajasoma siku nyingine, wewe kasoma mpaka darasa ya pili, eh? Sasa hivi yes, kapata ana expect mtoto afaulu, but mtoto hawezi, eh? Na hiyo changamoto, so tunasema bora tuone hii mradi inaweza kusaidia, inaweza kufanya change. Tushaona hii change, na pia hapa tumeita hao wadau kuona hii gender responsive pedagogy wanaweza kupata, inaweza kuingia curriculum kwenye school because kila mwalimu au kila student au kila mwanafunzi anataka kuja mwalimu anapata hii elimu. Lazima tunataka tuombe serikalini na Wizara ya Elimu hii advocacy ya curriculum hii ya gender responsive pedagogy ingie kwa kila school of colleges, chuo kikuu, ila kila mtu anajua akamate jinsi mwanafunzi darasani na kwenye community pia tufike hawa community wa baba wanaume wakamate vipi hii issue norms. Of course kila kitu kinaenda polepole, kwa njia iko vikwazo, watu washazoea, but tunajaribu vipi kutoa polepole hayo mawazo yao. Kusema leo umeona kila mtu anafikiria nurse lazima awe mwanamke, kumbe na nurse anaweza kuja mwanamume, sawa.